Uhali gani na habari za muda huu, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yako pendwa ya Sports Bongo, nikukaribishe kwa weledi kabisa wakati huu wa kujadili michezo pamoja na burudani zake. Mchezaji kutokea klabu maarufu nchini Tanzania, nazungumzia klabu ya Young Africans hapa na mwongelea Goal Machine Clement Mzize. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia katika sifa nyingi sana, lakini makubwa ambayo wameyafanya na ambayo anazidi kuyatengeneza, hii inapelekea kukua kwa jina lake, lakini pia kuweza kuingia kwenye njia ambazo wachezaji wengi wakubwa duniani wameingia. Kwanza ukianza na Mzize kwenye swala zima la respect, lakini pia ukitazama nidhamu yake pamoja na anavyokuwa akiperform anapokuwa uwanjani, basi lazima umpe nambari moja kwa makubwa ambayo anayafanya. Imezoeleka wachezaji kama vile Ronaldo duniani ni miongoni mwa wachezaji ambao wametengenezwa katika misingi ya kinidhamu, lakini pia na misingi ya heshima, adabu na kuishi vyema na watu, huku kumemfanya apate maendeleo makubwa. Pengine wachezaji wanafanikiwa sio tu kwa kuweza kuwa na uwezo mkubwa wa kuchezea mpira ama kukimbizana uwanjani, lakini kutokana na nidhamu kubwa ambayo itakuwepo, yani discipline imekuwa ni kama kioo kwa mafanikio ya wachezaji wengi. Sasa kwa hapa nyumbani Clement Mzize ana sifa nyingi sana. Ukizungumzia discipline, mwamba amekuwa na discipline kubwa sana, lakini hata hivyo pia ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakionyesha jitihada na juhudi kubwa ambazo zitawafanya kadri miaka inavyozidi kusonga mbele, basi nafasi zao zizidi kukua kwa uhakika zaidi na kuweza kupenetrate kimataifa, na ndio maana hata baadhi ya timu zimekuwa zikileta ofa kwa kumtaka Mzize kwa kuwa ni mchezaji mwenye kipaji, lakini pia ana nidhamu ya kutosha. Zikifuatilia zinaona kwamba rekodi za huyu mchezaji ni za kipekee, na ndio maana hata timu kubwa zimekuwa zikileta madau.